Msanii star wa muziki wa kizazi kipya Diamond Platnumz akiongozana na wafanyakazi wa Wasafi Media na wasanii wa WCB wametembelea bungeni hii leo kwa ajili ya kujionea shughuli mbalimbali za bunge, ambapo ujio wao umeambatana na hafla ya iftari walioandaa Wasafi Media kwa ajili ya wabunge. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Waheshimiwa wabunge, nami ninao wageni 25 kutoka Wasafi Media ambao ni mameneja mawasiliano, watangazaji na wasanii wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media Bwana Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Mheshimiwa Diamond, unasimama mpaka makofi yaishe. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa naendelea na kutangaza na kikosi chote alichokuja nacho pale. Bwana Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz ameongozana na ndugu Nelson Kisanga ambaye ni meneja mawasiliano wa Wasafi Media. Karibu sana. Yupo pia ndugu Spencer Lamek ambaye ni meneja rasilimali watu wa Wasafi Media. Neema Lugalata, meneja rasilimali watu wa Wasafi Media. Yupo pia Makame Fumbwe, mkuu wa kitengo cha fedha wa Wasafi Media. Yupo Baba Levo, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo pia Dida Shaibu, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo Juma Lokole, mtangazaji kutoka pia Wasafi FM. Yupo Zembwela, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo Orest Kawau, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Yupo Lil Omi kutoka Wasafi FM. Yupo Charles William kutoka Wasafi FM. Yupo Edo Kumwembe, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Mwanaidi Suleiman, mtangazaji kutoka Wasafi FM. Sekioni David, Wasafi FM. Motown Sanya, Wasafi FM. Ricardo Mtomo, Wasafi FM. Mkubwa Fella, meneja wa Wasafi Classic Baby WCB. Haya, yupo pia Mbosso, msanii kutoka WCB. Yupo pia Zuchu, msanii kutoka WCB. Yupo pia Lava Lava kutoka WCB. Yupo pia Queen Darleen kutoka Wasafi, kutoka WCB. Yupo pia Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Aya, asanteni sana. Yupo pia Anko Shamte. Asante sana. Yupo pia Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz. Nafikiri hao ndio ambao wameongozana hapo na mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media. Na waheshimiwa wabunge, wakati niko hapo bado kikosi hiki kutoka WCB wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wao ndio ambao leo watatupa iftar kama mlivyokuwa mmetangaziwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niwakumbushe pamoja na haya niliyoyasema hapa, wageni wetu hawa wametupa heshima kubwa, na sisi basi tujitokeze kwa wingi kwenye iftar hiyo ambayo itafanyika mara baada ya shughuli za bunge. Tunakushukuru sana Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, kwa sadaka hii ambayo umekuja kuitoa kwa waheshimiwa wabunge, asante sana. Lakini pia tunatambua mchango wako mkubwa katika sanaa nchi hii, hasa sanaa ya mziki na ajira ulizozitoa hapo. Nilikuwa nasoma orodha ya watu ambao umewaajiri wewe, umefanya kazi nzuri, tunakupongeza sana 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 sana.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge, na tunakutakia kila laheri katika mipango yako ulionayo ya huko mbele kuendeleza sanaa, lakini pia kuendelea kuajiri vijana wa nchi hii. Waheshimiwa wabunge, katika wageni wa Mheshimiwa Jafo yupo katibu wa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Jafo ni waziri, lakini kama mbunge anaye katibu wake. Kwa hiyo katibu kutoka jimboni kwake pia yuko hapa. Anaitwa ndugu Discipline Mawoza. Karibu sana.